Hapa mbele nimeshaletewa vikaratasi vingi vya wabunge wanaotaka kuchangia. Tutatazama na muda wetu unavyokwenda, lakini tutajitahidi wengi wenu wapate nafasi. Kwa kusema hayo, naanza na wale waliotangulia kuleta vikaratasi, kwa hiyo tutaenda kwa mtindo huo. Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo. Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia tena wa kwanza. Muda ukiniruhusu nitakuwa na maeneo matano. La kwanza ni swala la msingi wa kisera. Chama cha Mapinduzi kilibadili mwelekeo wa kisera za kiuchumi na kisiasa miaka ya 90. Na mabadiliko mojawapo kwenye sera za kiuchumi ni kwamba tuliachana na sera za serikali kuhodhi nyenzo za uchumi kama ilivyokuwa kabla. Miaka 20 ya CCM, CCM ilifanya tathmini kuhusu utekelezaji wa sera zake, na mwaka huo ikatoa tafsiri ya ubinafsishaji, na inasomeka hivi: ubinafsishaji hauna maana ya serikali kukabidhi mali ya umma kwa watu au taasisi binafsi. Ubinafsishaji maana yake ni mambo matatu yafuatayo. Kwanza, ama kuuza baadhi ya hisa za kampuni ya umma kwa wawekezaji binafsi, ama kuingia ubia na makampuni binafsi au watu binafsi wa ndani au nje ya nchi, kukodisha kampuni ya umma kwa taasisi au watu binafsi. Huo ndio msingi wa sera ya ubinafsishaji. Mkutano mkuu wa CCM wa 4 uliweka mazingatio mawili katika sera ya ubinafsishaji. La kwanza ni serikali kuchagua taasisi au mtu binafsi kwa uangalifu ili awe mtu au taasisi yenye uwezo wa fedha na teknolojia, ujuzi wa biashara wa soko linalohusika na manufaa kwa taifa. Pili, mkutano mkuu ulielekeza kwamba mashirika na rasilimali muhimu ambao ni msingi na nyeti kwa maendeleo ya taifa yanaendelea kumilikiwa na dola. Mkutano mkuu ukataja mashirika hayo na rasilimali hizo kwamba ni pamoja na bandari, reli, posta na simu na nishati. Ni kwa sababu hii, Mheshimiwa Spika, TANESCO mpaka leo 100% inamilikiwa na serikali. Ni kwa sababu hii reli inamilikiwa na serikali. Ni kwa sababu hii bandari na posta na simu zinamilikiwa na serikali kwa maana ya TCL. Kwa maelezo hayo, azimio lililopo mezani, Mheshimiwa Spika, lipo ndani ya sera za msingi za kiuchumi za CCM. Pili, azimio lililopo mezani halihusu bandari kuuzwa. Azimio lililopo mezani linahusu uendelezaji na uboreshaji wa utendaji wa bandari. Chama cha Mapinduzi kisingeruhusu serikali yake kuingiza azimio hapo la kuuza bandari kwa sababu ni kinyume na sera zake. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM kamwe asingeruhusu kuingiza azimio humu ambayo linauza bandari kwa sababu ni kinyume na serikali ya CCM. Lakini Mheshimiwa Spika, wabunge hawa waliopo hapa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala wasingepokea azimio la namna hiyo. Kwa tuwatoe wasiwasi wa Tanzania. Tunachojadili hapa kipo ndani ya misingi ya kisera za kiuchumi wa CCM. Jambo la pili ni hofu ambayo imejitokeza. Mheshimiwa Spika, kwa unyeti wa bandari, mara baada ya kusikia taarifa hizi za ubinafsishaji wa bandari, wananchi wengi waliingia hofu. Na kusema kweli, sisi kama wabunge lazima tuzipokee na kuzielewa na kushughulikia hofu na hisia za watu wetu, kwa sababu sisi tunafanya mambo yetu hapa kwa kuzingatia mambo mengine, matakwa ya wananchi wetu. Kwa hizo hofu lazima tuzishughulikie, na naamini baada ya bunge hili tutakuwa tumefanya kazi kubwa ya kutoa hofu za wananchi wetu kuhusu jambo hili. Na kwa kweli kimsingi Tangu tuanze ubinafsishaji hakuna jambo lolote ambalo limewahi kupokelewa bila hofu. Mtakumbuka wakati tunabinafsisha NBC kulikuwa na hofu kubwa na mjadala ulikuwa mkubwa sana. Mtakumbuka mpaka TBL na TCC, hii kiwanda cha sigara, ilikuwa ni mjadala mkubwa. Mimi nakumbuka nilikuwa chuo kikuu mwaka 2005 2006, tuliamua kubega eneo kwa ajili ya kujenga Mlimani City. Tuliambiwa chuo kikuu kimeuzwa, lakini tulisimama imara, Rais Kikwete akatusimamia. Sidhani kama kuna Mtanzania leo atalalamika kuhusu Mlimani City. Lakini hofu ya pili inaeleweka. Mheshimiwa Spika, lazima tukubali kwamba hatuna historia nzuri sana kwenye ubinafsishaji. Kutokana na historia ya baadhi ya mambo, wananchi waliingia hofu, kwa sababu katika baadhi ya maeneo kwa kweli tulipigwa, lazima tukiri. Na kwa sababu hiyo hofu zinaeleweka. Na hofu hii Mheshimiwa Mkapa aliwahi kuieleza wakati wa NBC. Baada ya kelele kubwa sana za NBC, Mkapa alitulia akauliza tatizo ni nini, na akarekebisha wakati wa NMB. Ndio maana wakaambiwa nifanyeje, akashauriwa kwamba NMB serikali iwe na ubia, lakini vile vile ili ipate mtaji, watumishi wako wote wa serikali na wengine wapitishie mtaji wapi? NMB. Ndio maana leo unaona NMB ni taasisi imara inayofanya vizuri sana. Kwa hivyo katika mchakato wa ubinafsishaji, serikali imekuwa ikirekebisha pale panapohitajika. Jambo la tatu, sitaki kulizungumzia sana kwa sababu Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti wameshaeleza kwamba azimio linahusu nini. Azimio hili kama walivyosema mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, tunazungumzia kuanzisha mahusiano ya kiuchumi na kijamii kati ya nchi mbili, serikali yetu na serikali ya Dubai. Ndio ndio hapa. Baada ya hapo tukishakuridhia, serikali inakwenda kufanya kazi yake ya kawaida ya kuingia kwenye mikataba. Kwa hiyo hapa tulipo, waheshimiwa wananchi, hatuna mkataba wa TPA na DP World. Wala hiyo sio kazi ya bunge hili, hiyo ni kazi ya serikali. Kwa hiyo jambo lieleweke. Na ukisoma mkataba huu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti, Appendix 1 inazungumzia maeneo tutakayoingia kwenye miradi. Ni bandari ya Dar es Salaam. Akifanya vizuri, serikali inaweza kumwalika, ndivyo mkataba unasema, aende kwenye maeneo mengine. So it is not automatic. Tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam na baadhi ya maeneo, berth 0, berth 1 to 4, berth 5 to 7. Kwa ipo wazi. Hili jambo lieleweke. La nne, waheshimiwa wabunge, sisi kama wabunge tuna jukumu pale ambapo tunaona kuna upungufu, kwa kuzingatia hisia za watu na hofu zao na mapendekezo yao, kurekebisha pale ambapo inahitajika kurekebisha. Na mimi nataka kupendekeza kwa kuzingatia ibara ya 22, kwa sababu pia watu wanasema mkataba huu hauna namna ya kurekebisha. Mkataba unarekebishika kwa ibara ya 22 imeweka wazi kwamba inawezekana kurekebisha. Kwa sababu kengele imelia, nitaachia hapo. Lakini nataka kupendekeza maeneo ya kurekebisha yakafanyiwe kazi. Moja ni swala la time frame. Hili limezungumzwa sana na wananchi kwamba mkataba hauna time frame, na wataalamu wetu wametoa maelezo kwamba mikataba ya namna hii kimataifa ni kawaida kutokuwa na time frame. Hata hivyo, waende wakaangalie. Sisi ni bunge la taifa, wala sisi sio bunge la kimataifa. Kama hizo ndio hisia za wananchi na ndio mataka wananchi, angalieni uwezekano wa kurekebisha. Hata mkisema not exceeding 25 years, that is fine, ili kutoa hiyo hofu. Eneo la pili ni ibara ya 23 ile ya 4, kile kipengele kingeweza kuondoka, ile ambayo inaeleza kwamba mkataba uvunjike. Kimsingi mkataba unaovunjika mle mle ndani. Kwa angalia lugha iliyotumika ili kuaminisha, kuhakikishia Watanzania kwamba inawezekana kuvunja mkataba. La tano la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni mambo ya kuzingatia kwenye mikataba ijayo kwa wataalamu wetu. Yapo mengi, lakini la kwanza kwenye ile bandari yetu pale, kwenye ile anapopewa ile kwenye appendix 1, kimsingi ni maeneo ambayo tumeshafanya uwekezaji.
Kwa hiyo tunatarajia mkataba ambao mtaingia utafoka zaidi kwenye eneo la uendeshaji kuliko uwekezaji. La pili, kwa maoni yangu, ni eneo la mifumo ya TEHAMA. Hili ni eneo sensitive, linahusu usalama wa nchi. Tuombe sana watu wetu wa TCRA na e-government wawepo. Asiachie mwekezaji peke yake, lazima watu wetu wahusike kikamilifu pale. La mwisho, Mheshimiwa Spika, kila nchi, kuna nchi ambazo zimebahatika kuwa na waasisi, zingine hazina. Sisi ni moja ya nchi ambayo tuna waasisi, kama ilivyo Marekani, wana George Washington, rais wao wa kwanza, aliwaachia misingi. Msingi mkubwa ambao Marekani wanaulinda kwa wivu mkubwa ni liberty, kwa sababu ndio waliachiwa, kwa maana ya uhuru wa watu wao. Sisi tuna waasisi nchi hii, Julius Kambarage Nyerere, Sheikh Abeid Karume ndio waasisi wa taifa hili, na walituachia misingi ambayo kama ilivyo kwa Marekani tunapaswa tusiguse. Msingi mama wa taifa hili, Mwalimu alisema silaha na sifa yetu kubwa ni umoja. Kwa hiyo nchi yetu ni ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Bila shaka tutatofautiana kimtazamo kuhusu sera na mikakati, lakini kamwe tofauti zetu zisiende kugusa misingi mama ya nchi hii. Mimi Kitila Mkumbo natoka kijiji cha Mgera, kata ya Mtoa, tarafa ya Isheliwe, wilaya ya Iramba, Singida. Lakini mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo, Dar es Salaam. Hilo limewezekana kwa sababu ya umoja wa nchi hii. Kuna nchi ambazo wabunge wao ni wabunge wa makabila, sio Tanzania. Tunatamani huko tuendako, watoto wangu, watoto wa jukuu zangu mimi, atoke Iramba akagombee ubunge Pemba, atoke Pemba akagombee ubunge Bukoba. Kwa hivyo tuwaombe, tuwasii wanasiasa na sisi viongozi, tuepuke kauli ambazo zinagusa misingi mama, tutofautiane kisera, hiyo inatosha. Mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba nitoe wito kwa wataalamu wetu. Wataalamu wetu mmesikia, dakika moja tu Mheshimiwa Spika. Wataalamu wetu mmesikia hofu, hisia na matamanio ya Watanzania. Watanzania hawapingi ubinafsishaji wa bandari, wanataka mikataba iwe mizuri. Kwa hiyo wataalamu wetu lizingatiwe hilo.
Ngoja, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nakusikiliza mchango wako hapa mwishoni hapa. Samahani Mheshimiwa Profesa, badala ya ili neno ubinafsishaji linaweza tena kutuma ujumbe mwingine. Nadhani kuna tofauti ya uwekezaji na ubinafsishaji. Hitimisha hoja yako sekunde 30.
Kwa hiyo waheshimiwa wataalamu wetu mzingatie hiyo ili uwekezaji uwe mzuri. La mwisho, bunge lako Mheshimiwa Spika tuliombe katika na kuanza nayo, tuombe mikataba itakayoingiwa ije hapa kwa mujibu wa sheria ambayo tunayo, kwa sababu ni nyeti, ni muhimu. Ije mikataba hii tuipitie kama ambavyo sheria inasema. Itakuwa ni jambo la msingi sana. Baada ya kusema, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, atafuatiwa na Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, Mheshimiwa Ali Hassan Omari King ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata fursa hii ya kuwa mchangiaji wa pili katika hoja hii muhimu sana iliyoko mbele ya bunge lako. Awali ya yote, Mheshimiwa Spika, nishukuru sana serikali yetu chini ya Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuendelea kupambana kutafuta majibu ya maswali magumu yanayosumbua uchumi na ukuaji wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, bandari ni moja kati ya masuala magumu ambayo yana umuhimu mkubwa katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo kitendo cha kuendelea kuhangaika kutafuta ufumbuzi juu ya swala hili ni jambo ambalo tunapaswa kuliunga mkono na kulipongeza sana. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo mwasilishaji hoja pamoja na mchangiaji aliyetangulia alivyosema, hoja hii imekuja mbele ya bunge lako chini ya ibara ya 63 3e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kujadiliwa na kuridhiwa. Na bunge lako hili mwaka 2017 lilishapitisha mwongozo wa jinsi ya kujadili ambao umezingatiwa. Kamati imefanya kazi yake vizuri na tumeona taarifa yake na tunaipongeza kwa taarifa nzuri katika hoja hii. La pili, Mheshimiwa Spika, kama alivyozungumza mchangiaji wa kwanza, swala hili limeleta taharuki, limeleta hofu katika jamii yetu ya Tanzania. Moja, kwa mambo ambayo pengine ni ya kisiasa yanayoenezwa na watu mbalimbali, lakini hofu nyingine tu ni hofu ya kawaida ya hofu ya kitu kipya, hofu ya usichokijua, fear of the unknown. Na hii, Mheshimiwa Spika, inatokana tu na kwamba tumekaa na bandari yetu kwa miaka 60, tumekuwa tukiitumia wenyewe, tunapanda, tunashuka, tunakwenda, tunarudi. Miaka 60 sio muda mchache. Sasa ghafla unaposikia kwamba uendelezaji wake unachukua mfumo mwingine, lazima kunakuwa na hofu ambayo sisi kama wabunge tunayo jukumu la kuelewa na kuwaelewesha Watanzania. Mheshimiwa Spika, mimi nitaangalia zaidi maeneo ambayo huwa yanahojiwa kwenye mkataba. Ukipewa mkataba uchambue au utoe opinion, mojawapo ya mambo ya kwanza kwanza kabisa kujiuliza ni wahusika wa mkataba, parties, kwamba hivi ni nani hawa wanaosaini. Sasa Mheshimiwa Spika, mkataba huu uko wazi kwamba umesainiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo hiyo hatuna hofu yoyote ya kuifahamu kwa sababu tunaijua ni serikali yetu. Lakini pia pale kwenye preamble imesainiwa na nchi inaitwa The Emirate of Dubai. Sasa The Emirate of Dubai ni sehemu ya Umoja wa Falme ya Nchi za Kiarabu au UAE, United Arab Emirates, ambayo ni dola ya kifalme inayoongozwa na katiba. It is a constitutional monarchy. Katiba yake ya mwaka 71 kama ambavyo imerekebishwa mara nyingi mpaka 2004 ndio toleo ambalo lipo sasa hivi, inaunda shirikisho lenye hizi emirate, lenye hizi nchi saba, ambayo ni Dubai tunayozungumzia, Sharjah, Abu Dhabi, Ajman, kuna Umm Al Quwain, kuna Ras Al Khaimah na Fujairah. Sasa hizi nchi ambazo zinaunda hili shirikisho, shirikisho lina bendera, lina wimbo wa taifa, lakini hizi nchi shiriki zinazounda hili shirikisho pia zina bendera zake na mamlaka yake. Ibara ya 120 ya katiba ya UAE inataja masuala ya muungano, union matters za UAE. Inataja masuala ya muungano ambayo yako 19. Katika masuala haya, Mheshimiwa Spika, swala la uwekezaji si sehemu ya masuala ya muungano. Swala la uwekezaji ni sehemu ya mamlaka ambayo imeachiwa hizi nchi moja moja, hizi emirate. Kwa hiyo mkataba wetu huu umesainiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowakilishwa na Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, waziri wetu wa miundombinu, kwa idhini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na upande wa the Emirate of Dubai imesainiwa kwa idhini ya mfalme wa Dubai. Na Mheshimiwa Spika, twende mbali kidogo. Dubai ni absolute monarchy, yani ni nchi ya kifalme pase, ambapo mfalme akisha sign under seal chini ya ile lakiri yao, huo ni mkataba ambao ni halali kabisa. Nimelizungumza hili Mheshimiwa Spika kwa sababu mojawapo ya hofu zinazoendelea ni kwamba mbona hapa rais wetu amesaini na waziri, lakini kule amesaini mkuu wa ile port. Ni kwa sababu ile ni absolute monarchy na tayari mfalme yule amesha saini pale kwenye ule mkataba, ameshatoa idhini yake. Na Mheshimiwa Spika, ndivyo ambavyo wenzetu hao wamekuwa wakiishi.
mpaka wakageuza jangwa likawa sehemu ambayo dunia nzima inaitamani. Wameishi hivyo na wameweza kufikia hatua hiyo katika nchi hii, katika dunia hii. Kwa hiyo uwekezaji haupo chini ya yale mambo ya muungano, isipokuwa article 117 ya katiba hii ya UAE inatoa mamlaka kwa hizi kila nchi kushughulikia mambo ya ukuaji wa uchumi wa nchi zao, mambo ya uchumi na biashara, ili waweze kuchangia kule kwenye ile union yao. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo sasa niendelee tu kusema kwamba haya ni makubaliano. Makubaliano pia unaweza ukaita mkataba, lakini haya naweza sema ni makubaliano ya uendelezaji wa bandari zetu. Chini ya article kile kifungu ibara ya 5 kifungu kidogo cha 3 cha mkataba huu, hizi taasisi mbili, maana kama nilivyosema Tanzania inamiliki TPA na Dubai inamiliki hii DPW, DP World. Na hakuna mahali kwenye mkataba huu ambapo DP World imesign, ni hizi serikali mbili zimesign ili kujenga mazingira sasa ya haya makampuni yake mawili kushirikiana. Na chini ya ile ibara ya 5 ya ibara ndogo ya 3 ya mkataba huu, kila panapokuwa na project ambayo tunataka TPA na DP World wataingia mkataba, kutakuwa na presentation na wasilisho ambalo litaletwa na DP World. TPA italipitia na kulijadili na kusaini mkataba tofauti kwa kila uwekezaji mradi ambao utakuwepo. Mheshimiwa Spika, cha kushauri tu kama ambavyo mwenzangu Profesa Mkumbo alizungumza ni kwamba tunahitaji umakini mkubwa tu wakati wa kusaini hii mikataba mmoja mmoja. Nimemsikia Mheshimiwa Waziri akieleza mambo ambayo serikali ime undertake kuzingatia wakati wa kusaini hiyo mkataba. Mimi nakubaliana na yale mambo ambayo ameorodhesha, ikiwa ni pamoja na swala la land rights ambayo liko huku, kwamba kama ambavyo mkataba huu unazungumzia kwamba land rights ni juu ya possession na access na sio ownership, basi hilo liendelee kuzingatiwa hivyo hivyo kama ambavyo mkataba huu mkubwa umeweza kusema. Na mkataba huu, Mheshimiwa Spika, unaruhusu marekebisho, yani amendment, unaruhusu termination, na ibara ya 21 inaruhusu matumizi ya sheria za Tanzania katika ile mikataba mmoja mmoja ambayo tutakwenda kuingia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja na ninawashawishi wabunge wenzangu turidhie mkataba huu. Asante sana.
Sana. Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan Omari King. Mheshimiwa Tauhida Gallos Cassian ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na mimi niwe miongoni mwa wabunge ambao wamepata fursa hii adhimu ya kuzungumza kuhusu azimio hili tunalolipitisha na ambalo tunakwenda kulipitisha, azimio ambalo limepata kuzungumzwa na Watanzania wengi sana huko nje. Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kuwaomba Watanzania kwamba shughuli ya leo tunayoifanya tunaifanya kwa niaba yao kikatiba. Hofu waliokuwa nayo, na sisi mwanzoni tulikuwa na hofu hiyo hiyo, lakini baada ya kujiridhisha kwa kupitishwa na wataalamu wetu kwenye jambo hili, hofu yetu imeondoka. Na nataka niseme kuanzia sasa tutaendelea kuwapa elimu wenzetu walioko nje ya bunge hili, na tukitoka hapa tukirudi majimboni tutakwenda kuifanya kazi hiyo vizuri pia. Mheshimiwa Spika, makubaliano haya ya ujumla, sehemu zote ambazo Watanzania wana hofu tutakwenda kuzikazia zaidi kwenye mkataba mmoja mmoja kwenye miradi inayoenda kuingiwa. Na sisi hapa tupo kwa ajili ya kuyashauri hayo ambayo wao wana hofu nayo, na sisi tunaona kwamba ni ya msingi, na kwamba serikali inapokwenda kuingia mkataba mmoja mmoja ikayakazie. Mambo hayo ni pamoja na mambo yafuatayo. La kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali baada ya azimio hili kupita waende wakafanye valuation ya bandari yetu, bandari ya Dar es Salaam.
Na ambayo kwa kweli kwenye appendix 1 ndipo ambapo mwekezaji au wenzetu wamechagua kwamba tukashirikiane nao. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya valuation ya bandari ili tujue asset tulizonazo kwenye bandari yetu, tujue liabilities zilizopo kwenye bandari yetu, na kwa ujumla tujue mtaji wetu uliopo kwenye bandari yetu. Hii ni muhimu sana kufanyika kwa sababu tunakaribisha mwekezaji mwingine na anaondoka mwekezaji mwingine TICTS aliyekuwepo pale. Kwa hiyo ni muhimu tukafanya valuation, tujue mtaji, lakini vile vile tujue future earnings, lakini vile vile tujue market value ya assets zetu. Ni muhimu sana jambo hili lifanyike. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana kufanyika ni feasibility study. Tufanye feasibility study ya miradi yote ambayo tunafikiri kwamba au ambayo tutakwenda kukubaliana na mwekezaji anayekuja. Kabla ya kuingia mikataba naye tufanye feasibility study. Kwa nini nasema feasibility study? Feasibility study itatuambia kwamba katika bandari ambazo mwekezaji ameonyesha nia na katika maeneo ambayo mwekezaji ameonyesha nia, anatutoa pale kwa uwekezaji wake kutupeleka wapi. Kwa mfano, mpaka sasa bandari zote 86 zinazohudumiwa na TPA zinapokea meli 4686. Feasibility study itatuonyesha kwamba kwa uwekezaji anayeenda kufanya atatupeleka kwenye kupokea meli ngapi kutoka hapa tulipo. La pili, mpaka sasa tunapokea tani za mizigo milioni 20.709. Uwekezaji huu unaokuja, feasibility study itatuonyesha kwamba ukifanyika tutafikia level ipi. Katika hizo milioni 20 tani tunazopokea za mizigo, milioni 18 zote ni za bandari ya Dar es Salaam, ambalo ndio eneo kwa fezi ya kwanza mwekezaji ameonyesha interest. Jambo jingine, feasibility study ikatuonyeshe kwamba kutoka kwenye makontena 823, 823,404 ambao tunayapokea kwa sasa, uwekezaji huu utatupeleka kwenye makontena mangapi? Kwamba baada ya uwekezaji na baada ya bandari kwenda kwenye full swing tutakuwa na uwezo wa kupokea kontena ngapi? Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu wabunge wenzangu, hivi ndio vipimo ambavyo kwenye mikataba inayoenda kufanyika mbele lazima tuwe navyo, ili miaka kadhaa baadaye tuweze kujitathmini kwamba uwekezaji huu tunaopokea na tunaouridhia umetusaidia au umeturudisha nyuma. Mheshimiwa Spika, uwekezaji huu unaofanyika tukafanya feasibility study ili tujue kwa sasa tuna magari 298, 200,300, 200,938 yanayohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam. Tunatarajia mzigo uongezeke kwa uwekezaji unaokuja na magari yanayohudumiwa yaongezeke, ajira za Watanzania ziwepo na cheni yote ya uchumi ionekane kwa uwekezaji unaokuja. Mheshimiwa Spika, bandari yetu na katika vitu kwa kweli ambavyo tunahamasika na tunakubaliana sote kwamba tunamhitaji mwekezaji ni ili kuongeza mzigo ambao bandari inahudumia wa nchi jirani. Hivi sasa bandari yetu inahudumia mzigo kutoka nchi jirani tani milioni 7.8. Tunataraji baada ya uwekezaji kufanyika na mikataba tunaokwenda kuingia mmoja mmoja ikatuwezesha kututoa hapa kwenye kupokea tani milioni 7 peke yake. Kwa maana ya mizigo ya Zambia iongezeke, mizigo ya Kongo ikaongezeke, mizigo ya Burundi ikaongezeke, mizigo ya Rwanda ikaongezeke, Malawi ikaongezeke, Uganda ikaongezeke na nchi nyingine kama vile Msumbiji, Sudani, Kenya, Komoro, Angola na Zimbabwe. Uwekezaji utusaidie kufika hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, jambo hili watu wengi wamelizungumzia huko nje. Wapo waliolipotosha, lakini wapo waliokwenda mbali zaidi na kuzungumza yale ambayo ni hatari kwa umoja wa nchi yetu Na mshikamano wa taifa letu. Nataka niwakumbushe wakati nchi yetu ilipopita kipindi kikubwa cha COVID-19, wakati dunia yote ilikuwa imejifungia ndani haikuzalisha, Watanzania tulikuwa tunatembea mitaani na tulikuwa tunafanya shughuli zetu. Makamu wa rais wa nchi hii alikuwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio alikuwa mshauri mkuu wa rais aliyekuwepo. Tulivuka salama na hatukumtilia mashaka kama ni Mtanzania au sio Mtanzania. Jambo hili hatupaswi kuliendekeza. Yanapokuja mambo ya msingi ya hoja, tutofautiane kwa hoja na si kwa kubaguana. Miaka miwili iliyopita, nawakumbusha Watanzania, miaka miwili iliyopita shughuli za kisiasa hazikuwa zinaruhusiwa kufanyika. Hapakuwa na mkutano wa chama cha siasa wala hapakuwa na press conference za kwenye vyombo vya habari. Ni rais huyu huyu ndio alikuja akafungua hiyo minyororo. Kwa nini wakati ule? Na yale alikuwa ni mambo ya kitaifa na ni mambo ya kikatiba kama ambavyo tunafanya hili la leo. Kwa nini wakati ule hamkuhoji kwamba huyu ni Mzanzibari amekuja kufungulia vyombo vya habari? Hivi ninavyozungumza, miaka miwili iliyopita kulikuwa na magazeti zaidi ya 4 yamefungiwa, online TVs, online media, karibu vyombo zaidi ya 40 30 vimefungiwa. Hivi ninavyozungumza ni rais huyu huyu aliyepo amefungulia vyombo vyote vilivyokuwa vimefungiwa.
Mheshimiwa Kwagilwa, kengele ilishagonga. Asante sana.
Naomba nimalizie Mheshimiwa Spika. Na mpaka sasa,
Kila mtu ataomba. Mheshimiwa Kwagilwa, sekunde 30 malizia.
asante sana. Na mpaka sasa hakuna kesi mahakamani ya chombo chochote cha habari wala mwandishi wa habari. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.